Kuwasimamia watu wavivu. Nisikizeni vizuri. Watu wavivu, watu waongo na wala rushwa wana mahusiano makubwa sana na shetani. Na ndio maana Biblia inasema baba wa uongo ni shetani. Na ukiona mtu anaweza kudanganya kwenye mali ya watu wengine, manake huyo hata kutenda haki mbele za Mungu hawezi. Kazi hii sio rahisi sana. Niwaombe wana Arusha, kwa kila mtu kwa imani yake, tufanye kazi ya ziada ya kumwomba Mungu atie roho ya hofu ndani ya watendaji wa serikali ili watangulize haki na utu, sio pesa na vyeo. Kuna watu wanatamani kupanda madaraja, lakini kazi wanazozifanya hazina sifa za kuwapandisha madaraja. Kuna watu wanaminywa wasipande madaraja kwa sababu tu ni watenda haki, na waovu mtandao wao sio mdogo. Wewe fikiria mtendaji wenu huyu wa kata ambaye leo tumemsimamisha kazi, ndio alipewa kuwa mtendakazi, mfanyakazi bora. Yaani bomu kama hilo likapewa na hela 500,000. Sasa nikikaa kule ofisini tu kusoma makaratasi, sitaamini kila kitu kiko sawa. Nawaombeni mtuombe, kazi sio rahisi. Na kwa sababu wale watu wana huruka ya kishetani shetani ndani yake, ukishakuwa mwizi mla rushwa, wewe roho yako imekamatwa na nani? Si una hofu ya Mungu? Hilo jambo wala sio la kumung'unya. Usipokuwa na hofu ya Mungu utakuwa umekamatwa na nani? Maanake hao wataishia kwenda kwa waganga wa kienyeji, hao wataishia kutafuta majambazi huko wapige watu risasi, hao wataishia kupeleka majungu kwa viongozi waonekane wao wanaonewa. Lakini hakikisheni, maadamu Mungu anaishi na mimi ni mkuu wenu wa mkoa, watakula spana mpaka huko mbinguni. Kwa hiyo tuhakikishe tunaweka umoja wetu, na nyinyi wananchi mkipata nafasi ya kusema jambo, sema jambo bila kumsingizia, ili na sisi tukalale kwa amani. Tunapanga ratiba sasa hivi ya kuzunguka mkoa. Mwezi huu tuna mambo makubwa mawili. Moja, tuna tukio linaloitwa Karibu Fair. Yanakuja makampuni sio chini ya 800, nchi zaidi ya 50, na mimi ndio mwenyeji kwa siku 3. Na kesho nakagua viwanja vya Kisongo pale, kwa sababu ndio maandalizi yafanya nini. Baada ya pale tunatakiwa tukague mahesabu kwa ripoti ya CAG. Napita halmashauri zote kuangalia ripoti ya CAG imesema hapa mmepiga hela, kama wamepiga hela na mimi nawapiga spana. Kwa hiyo tukimaliza hapo tarehe 24 tunatoa huduma ya matibabu bure kwa wananchi wa mkoa mzima kwa siku 7. Tunawaleta madaktari bingwa kutoka hospitali zote kubwa Tanzania. Hospitali ya moyo ya pale Muhimbili, hospitali ya Ocean Road, Aga Khan, Sefi, kama ni mambo ya figo, kama ni kila aina ya ugonjwa utakuja unapimwa, na ukibainika unaumwa unatibiwa bure bila 100 kulipa. Baada ya hapo tunaingia mwezi unafanya nini? Kwa hiyo tutapanga ratiba ambayo tutapita kila kata. Na hivi tunatuma salamu kwa watendaji. Kwa mtendaji yoyote huko aliko ajipange vizuri. Kama kuna mambo yamekaa ovyo ayaweke. Na kwenye mikutano yetu usije kama mtalii. Vinginevyo utakuja na cheo unaondoka una nini? Wala mimi sina shida na ninaenda kulala usingizi mzuri. Shida yangu ni sauti za wananchi wanaolia juu ya haki zao wapate haki.